Rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji wote ambao wamefika siku ya leo, Muriega, Muriega Ringi, tumekuja kwa hafla muhimu zaidi, hafla ya kusindikiza mama wetu Maitu Mukami Kimathi. Ndio sababu nimekuja. Kabla sijaendelea mbele, nataka nitambulie wale ambao nimekuja nao hapa. Niko hapa na Bwana Jeremiah Kioni, Secretary General ya Jubilee Party. Niko vile vile na aliyekuwa gavana wa Murang'a, Bwana Mwangi wa Iria. Upande lingine. Niko vile vile hapa, sijui mzee Gitu Kahengeri alimetambuliwa. Gitu Kahengeri ambaye ndio ni mwenyekiti wa veterans wa Mau Mau. Vile vile tuko hapa na kijana wa kutoka hapa anaitwa Maina Njenga. Sasa, siku ya leo ni siku muhimu sana. Nataka kutoa shukrani kwa serikali kwa kutambua mama na kusema hii hafla itakuwa hafla ya kitaifa. Lakini nataka kuwakosoa. Bwana Gachagua alisema it is a national funeral, lakini bendera haikuwekwa nusu mlingoti. There must be the flag must be flown at half past if it's a national funeral. Pili, mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Naleta risala ya rambirambi ya rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ya Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, wote wameleta risala ya rambirambi. Huyu mama ni rafiki yangu. Ukiona katika hiyo kitabu mko naye hapa, utaona picha hii ambayo tumepiga na yeye, moja yao. Hiyo picha ilipigwa katika boma hii. Nimekuwa boma hii sio mara moja. Evelyn yuko hapa, anajua mambo haya yote. Vile vile tumekuwa naye mpaka kule pale ambaye Kimathi alishikwa, pale alipigwa risasi. Tumeenda naye pale ambapo jamaa wanasema nataka iwe museum pamoja na yeye. Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korogocho. Akaniambia mimi yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tutatafuta yeye nyumba. Na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athi River. Nilinunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita. Alikuja kwa